Hongereni sana wana Kilungule.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ndiyo, tuko hapa tumekuja kushuhudia maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unaona kuna daraja hili jipya, lakini kuna daraja hili ambalo mlikuwa mkitumia siku zote.
Yaani kwa kweli mimi napenda kumpongeza sana Rais Samia, maana hili daraja niliposimama hili ndo tulikuwa tunatembelea, lakini kwa sasa hili daraja aliyotuwekea hili jipya hili, kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Ndiyo. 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 Safi kabisa.
Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumtia nguvu na amani.
Amina. Wananchi wa huku wanasemaje wakiona namna hii?
Yaani kwa kweli wananchi wa huku yani wanashukuru sana mama yetu kutuangalia katika Kilungule yetu hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli tunamshukuru sana.
Sawa.
Nimehamia Kilungule 1999 mwezi wa 12 tarehe 25, bado porini kabisa huko, na mazingira yalikuwa magumu kweli kweli. Mvua ikinyesha wa Kilungule Kilungule, Wabuza Wabuza, hakuna mawasiliano. Lakini kwa leo hii tunashukuru miundombinu tumetengenezewa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipata barabara, tulipata daraja. Kwa hiyo kwa sisi ni usalama kwa watoto wetu wanaenda shule pamoja na sisi wenyewe wazazi.
Miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni miaka ambayo inadhihirisha maendeleo makubwa ambayo tumeyapiga ndani ya manispaa yetu. Hapa tuko kwenye daraja la Nzasa Kilungule. Ni daraja ambalo utekelezaji wake umeanza kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, na hii ni uthibitisho pia kwamba Temeke inaendelea kufunguka. Eneo hili lilikuwa halipitiki. Wananchi wa eneo hili walikuwa wakipata msiba upande wa pili hawawezi kwenda, na hivyo ilikuwa ni adha kubwa. Kwa tunaona maendeleo makubwa ambayo yamepigwa na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.